Kipindi kingine, kipindi cha kusikia Injili ya Yesu Kristo, tuweze kujifundisha yale Kristo ambaye amekusudia siku ya leo tukaweze kujifundisha sote pamoja. Tufungue katika kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, the book of First Kings chapter 11, chapter 11, the book of First Kings. Let us read from verse 1. From verse 1, the book of First Kings, chapter 11. But King Solomon loved many foreign wives, women. Tuanze tena. But King Solomon loved many foreign women as well as the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, Ammonites, Edomites, Sidonians, and Hittites. From the nations of whom the Lord had said to the children of Israel, you shall not intermarry with them, nor they with you. Surely they will turn away your hearts after their gods. Solomon clung to this in love, and he had 700 wives, princes, and 300 concubines, and his wives turned away his heart. For it was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods, and his heart was not loyal unto the Lord his God, and as was the heart of his father David. For Solomon went after Ashtoreth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites. Solomon did evil in the sight of the Lord, and did not fully follow the Lord as did his father David. Then Solomon built a high place for Chemosh, the abomination of the Moab, on the hill that is east of Jerusalem, and for Molech, the abomination of the people of Ammon. And verse 8, and he did likewise for all his foreign wives who burned incense and sacrificed to their gods. So the Lord became angry with Solomon because his heart had turned from the Lord God of Israel, who had appeared to him twice and had commanded him concerning this thing, that he should not go after other gods, but he did not keep what the Lord had commanded. Therefore the Lord said to Solomon, because you have done this and have not kept my covenants and my statutes, which I have commanded you, I will surely tear the kingdom away from you and give it to your servant. Nevertheless, I will not do it in your days. For the sake of your father David, I will tear it out of the land, of the hand, out of the hand of your son. However, I will not tear away the whole kingdom. I will give one tribe to your son for the sake of my servant David and for the sake of Jerusalem, which I have chosen. Amen.
Amen.
Kazi ya kitu ambacho wanasema ya kwamba kinaitwa roho asiye wa Mungu. Amen.
Amen.
Roho asiye wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiendelea kusoma utaona vile ambavyo Solomoni aliendelea kuendelea, alizidi na kuendelea kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia mstari wa 14 8. Amen.
Amen.
Tufikie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema kwamba wakati ambapo unapata madhabahu mazuri yatumie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko na mila zake kabisa. Amen. Madhabahu ya nguvu ya giza iko na mila zake. Mbona madhabahu ya Mungu isiwe na mila? Madhabahu ya Mungu iko na mila vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Na ukipata mila zake ndio wewe unaona ufanisi kwa haraka sana, tena kwa haraka sana. Amen. Sikia walikwambia kwamba hapa Mungu akawa anatufundisha kuhusu mtu ambaye anaitwa Solomoni, na Solomoni akawa ambaye ni mtoto wa Daudi. Amen. Ambaye alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa na Daudi, kijana wa Daudi Solomoni, ambaye kweli Solomoni hakukuwa ni mtoto wa Daudi wa katikati ama bibi yake. Si alikuwa na mpango wa kando. Amen. Na yeye akawa ndiye ambaye Solomoni Daudi akamchagua kwa ambaye atamwachia ufalme. Amen. Sababu wanasema ni kwamba baba anajua, mzazi huwa anajua ambaye ataachia nyota yake. Amen. Huwa anajua ambaye anampenda kwa watoto wake wote. Kuna kwanga tuna yule ambaye yule mzazi anapenda. Amen. Na Daudi akawa amempenda huyu mtoto ambaye alimpata na mpango wake wa kando, Bathsheba, ambaye aliitwa Sulemani. Amen. Na Sulemani, kwa kuwa Mungu alijua ya kwamba kweli kilichokuwa ndani ya Daudi, kilichokuwa kinamsumbua Daudi mpaka akampenda mpango wa kando mke wa Uria, akaweza kumchukua na akaweza kuzaa na yeye, akapata mtoto Sulemani. Mungu alijua hiyo roho iko kwa Daudi itakuwa kwa mtoto wake na mpango wa kando. Amen. Na tena itakuwa kwa nguvu na kwa kishindo sana, nguvu na nyingi. Amen. Hapo hapo Mungu akaja na akamwambia hivi, Sulemani sikia. Sulemani sikia. Sulemani, usije ukaoa wake kutoka mataifa mengine. Amen. Mungu alijua Sulemani atapenda wake wengine. Alijua sababu gani? Roho iliyo kwenye baba yake ya kupenda wanawake wa nje iko ndani yake, na hapa ni sugu, imegraduate, iko na cheo na degree na ni professor. Amen. Lakini alijua ya kwamba, sikia, kwa sababu hii roho lazima itamfaa huyu mtoto na itakuwa sugu, wacha nene na yeye na mapema. Amen. Na ndipo akamtokea Sulemani, Mungu wa Israeli akamtokea pale na akamwambia hivi, Sulemani, usije ukaoa kutoka mataifa mengine. Kwa nini? Kwa sababu wakati utawaleta hapa watageuza moyo wako, utaabudu miungu mingine, na Mungu ni wa mwenye wivu sana, hataki mtu aabudiwe achanganywe na miungu mingine. Amen. Ambaye Mungu amekuteua na amekuchagua. Jamani, Mungu ako na wivu na wewe sana. Haleluya. Haezi taka unatoka hapa unajikuta uko katika kikundi cha kusengenya watu, uko kwenye kikundi cha wizi, na wewe unamwabudu Yesu. Yesu Kristo amekuteua, unafanya ukora kule nje. Mungu apendi. Amen. Mungu akawa anamjua Solomoni na anajua kilicho mbele yake ni roho gani ambayo iko inamngoja kule mbele atakapokuwa mkubwa. Amen. Na atakapokuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo akamtokea na akamwambia hivi, usije ukawa kutoka kwa haya mataifa mengine. Amen. Usije ukachukua wake wa mataifa hayo mengine, Waamoni, Wasidoni, jamani, na hizo kabila zote, usije ukachukua wake kutoka kule, na wala nyinyi msije mkaoa kule, msioe kule, na wao wasifanye nini? Msichanganye nao. Amen. Watawageuza mioyo yenu ipendeze miungu yao, mwanze kuabudu miungu yao. Na Mungu mwenyewe ana wivu na watu wake, anataka na anatamani wamwabudu yeye peke yake. Amen. Kinywa chako mteule wa Mungu kimwabudu Mungu peke yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Kimwabudu Mungu peke yake, Mungu wa kweli, Mungu ambaye alikuita na akakuteua. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye unasema umeokoka na unamjua Mungu, jamani, amekutendea hii na hii, mwabudu huyo Mungu peke yake tu. Amen. Usije ukajichanganya ukajitoa kwa madhabahu ya Mungu. Wewe Mungu amekuteua, na jamani, ukitoka hapo unaenda kwa waganga utapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katikati utajua kile kitu kitakutendekea. Bwana Yesu asifiwe. Vile usema ni kwamba ukitumika na mimi, wewe ukatoka hapa na uende ukakunywe sigara yako kule nje na nakutumika na mimi, utapigwa kule nje vibaya sana, na unaweza enda ukienda kabisa. Amen. Ama utoke hapa Tena mara marafiki zako mwende mkakunywe pombe. Jamani, wewe kama unatembea na mimi ni ujue unatembea na nani. Na ndio huwa nasema ya kwamba mimi sina tutendakazi wengi hapa kwa sababu sina. Na mimi kwa sababu nikipewa mtendakazi na Mungu na nianze kumulea, sababu Mungu aliniambia jamani, utawalea kwa ukali. Ni wasumbufu. Si Mungu aliniambia hivyo kabla hata nianze, kwa nini kunipatia hata moja? Amen.
Amen.
Ni wasumbufu kwa nini? Wanataka kutumika ndio, na wanataka bado maisha yasonge. Wanataka kutumika kwa madhabahu haya na bado wanataka maisha yao ya kawaida iendelee. Hiyo haitawezekana. Aidha utaacha moja ufanye moja. Amen.
Amen.
Utawacha moja ufanye nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo wanasema kwamba kutumika na mimi jamani, mimi sijui nitakuwaje. Si rahisi. Amen.
Amen.
Sio rahisi. Na ninakulea na nikikulea ukatotoroka tu wakati nakulea tu. Wengi si wangapi usishapotea mwingine wa vyombo na akapotea kabisa. Amen.
Amen.
Kwa sababu sitakulea kwa urahisi mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa umeamua kufanya kazi ya Yesu Kristo, fanya kazi ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mimi si rahisi. Kazi hii inaitwa huduma, sio kazi. Inaitwa huduma. Na kuhudumia watu, kufanya huduma hii ya Yesu Kristo ina gharama tu. Iko na gharama yake. Amen.
Amen.
Iko na gharama yake tu. Hapo ndio huwa naona watu wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akaniambia hivi, upeke yako nilikuita wewe, unena na wewe, nilikuchagua wewe, nimekupa wewe madhabahu. Amen. Wewe ndio unawalea, ni wasumbufu sana. Walee kwa ukali ambaye hawezi. Amen.
Amen.
Mungu najua ambao watakuja kutumika kwa hii madhabahu kweli kabisa wako na wanakuja.
Amen.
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 Wako na wanakuja kabisa. Ambaye amejitenga na yote yote ndio anaweza kutumika kwenye madhabahu haya. Ndio anaweza kutumika na mimi. Haleluya.
Amen.
Na Solomoni akamwambia, Mungu akamtokea Solomoni akamwambia hivi, ndio kwa maandiko tena. Akamwambia kwamba sikia, usije ukawa wake kutoka mataifa mengine. Amen. Wasije, kwa sababu wakija watakugeuza moyo wako uweze kuabudu miungu mingine. Na Mungu ni Mungu mwenye wivu sana. Amen. Amejawa na wivu Mungu wetu. Hataki kuchanganywa na miungu mingine. Hataki umwabudu, unatumika mahali pake na kule nje bado unaenda unatumika. Utumike mahali pake na bado kule nje ukienda unatafuta marafiki wangu wa kitambo. Jamani, watakupaka ule uchafu. Mungu hataki hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa uko kwa ulimwengu ama uko kwa Mungu wewe? Amen.
Amen.
Fanya uamuzi leo hii. Utamtumikia nani? Amen.
Amen.
Fanya uamuzi. Na Solomoni, Mungu akamtokea Solomoni akamwambia kwamba usije ukawa kutoka kwenye mataifa hayo ya Waamoni, ya Wamoabu. Jamani, wote hawa, na akasema kwamba jamani, usije ukachukua wake kutoka kule. Mungu alimtokea na kumwambia na mapema kabla hajaanza kuoa. Amen. Hajafikia wakati, kwa sababu alijua ya kwamba ni ukweli, iko ndani ya baba yake kupenda wake wengine nje, iko ndani ya mwana na ni sugu. Ndipo usema ya kwamba wewe mtu wa Mungu vile ulivyo, hebu jijua. Si unajua wewe unakunywa pombe, unajua unajanga pombe ama unakunywa pombe. Nikwambie kitu kimoja na bila kukuficha. Kama unajua unakunywanga chupa mbili ya pombe na unasema ya kwamba nimetosha, sikunywi sana na kunywanga chupa mbili, sikunywi sana mimi nakunywanga chupa nne, nikienda sana ni chupa tano. Unaona yule mtoto umezaa, ile katoto kako kale umezaa kale, hata kama kako na miezi 2, hata kama ni mtu ako na miaka 30, hata kama ako na miaka mingapi na ni mwanao, mbegu yako kabisa umezaa.
Ule mtu wewe unakunywanga chupa 2, atakunywa chupa 20, si 10. Ni sugu na ni kubwa ndani yake kushinda wewe. Amen. Ndipo usema ya kwamba si Mungu alijua ya kwamba roho ya uzinzi iko kwa Daudi, iko moja kwa moja kwa mtoto ambaye amemzaa na mpango wa kando Bathsheba. Na hapa ni sugu na ni kali zaidi. Na hapo kwa sababu Mungu alitaka kuzuia haya yote, akamtokea Solomoni na akamwambia usije ukapenda kutoka kwa makabila mengine, usije ukaoa kule, watangeuza moyo wako kuabudu miungu mingine. Na mimi Mungu ni ambao ni wa Israeli nakupenda na Mungu mwenye wivu. Mungu hataki kuchanganywa na miungu michafu. Hautaenda kwa madhabahu na unaabudu Mungu na kuanzia Monday mpaka siku ya Saturday unafanya biashara zako, unafanya bad deals kule nje ya fedha, wala unatoka unaenda kwa wachawi ama unaenda kwa madhabahu mengine ambao sio ya Mungu. Jamani, si hivyo ndivyo inafanyika kwenye makanisa? Si watu wanajificha hapa, wanavaa safi na wanavaa white na wanatumika, lakini wakitoka nje siku za wiki wako kwingine. Ukipata mtu mahali hata unaweza sema hapana. Amen. Na akija hapa mzuri, mzee wa kanisa msafi. Mungu amejawa na wivu tele. Pahali yako hawezi ukamchanganya. Na ndipo akamwambia Solomoni, usifanye hayo. Amen. Solomoni kwa kuwa hakusikia Mungu, hakutii Mungu. Tusome huu mstari. Tena kwenye maandiko tusome kuanzia mstari wa 3. And he had 700 wives and princes and 300 concubines, and his wives turned away his heart. For it was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods, and his heart was not loyal to the Lord his God, as was the heart of his father. Amen. Mungu alijua, na alipomtokea akamwambia usifanye hayo. Amen. Lakini sikia hapa, hakusikia, hakutii. Ile roho kwenye ya baba yake iko ndani yake, ikaanza kuinuka na ikaanza kumwonyesha bibi mmoja atoshi, mke wake yule ambaye alikuwa ni msichana wa Farao haitoshi, enda mwingine, akaoa tena kabisa, kiukweli, kihalali, kifalme, akaoa wake 300, 1, 2, 3, 10, 20, 50, 100, 100 nyingine na 100 nyingine, 300 wives. Hawa ni wake ambao ni wa halali na wa haki kulingana na kabila ya huko nyakati hizo. Amen. 300 wives. Amen. Na atosheki bado, akawa tena na mipango ya kando 700. Alikuwa na wake wangapi? 700 na mipango ya kando 300. 100, 200, 300, 450, 500, 550, 600, 650, 700 wives. Nirudie hapo. Let us read verse 3. Let us read from verse 3. And Solomon had 700 wives, not 300. 700 wives. Hey, hiyo ni noma. Wake wa kifalme ambao wanajulikana kuanzia mke wa kwanza, mke ambaye alikuwa ni wa halali wa kwanza, mtoto wa Farao, amen, msichana wa Farao aliyempenda na akamuoa Solomoni. Kutoka hapo alioa wengine, mwingine, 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 hatosheki, anatamani, anatamani, anaoa kihalali, amen, kihalali. Akawa na 700, 100, 110, 120 na 30, 50 mpaka 700. Hesabu.
Bado hajatosheka yule Solomoni. Roho gani iliyo ndani yako ambayo unajua inakupiga, ambayo unajua huyo ni mimi? Jamani, hebu fikiria tu, mwanao ni mara ngapi? Hakuna kuepuka, hautaepuka na haitaanza na wewe kuepuka. Amen. Ilikuwako iko mpaka ivunjwe kwenye madhabahu ya Mungu. Isipovunjwa pale Mungu wako akuondolee hiyo roho. Jamani, ngojea mwanao atakuwa sugu kama vile Solomoni alioa wake 700 wa kifalme na bado 700 wamtoshe, akawa tena mpango mingine ya kando, anatoka ako na yule na ako na mwingine na ako na mwingine 300, mtu mmoja. Kwa sababu gani? Ni roho iliyo ndani yake kubwa, ni roho ya uzinzi ambayo ilikuwa ndani yake, ni roho na ilikuwa inamsumbua tu. Jamani, ungekalisha Solomoni chini muulize nini na kusumbua wewe, angesema anapenda tu watu, anapenda wanawake wengi tu. Angekuambia ya kwamba jamani, huyu sio mbaya, lakini sasa nimeona mwingine hapa. Jamani, sio kupenda kwa Solomoni, sio kupenda kwako uwe jinsi ulivyo. Roho gani iliyo kwenu ndio inakutesa? Amen. Roho gani ambayo iko kwenu? Roho gani ambayo ilipandwa kwenu? Hiyo ndio inakukula, hiyo ndio imekufanya uwe jinsi ulivyo. Madhabahu gani iliyoinuliwa kwenu jamani? Wanasema madhabahu achilie roho. Hiyo madhabahu iliyopandwa kwenu ambayo ni ya mauti, ndio huwa inaachilia roho ya mauti. Munazika kila wakati na kila wakati, hakuna ukawaida wa kuzika ambao utakaa na useme kwetu watu kufa. Jamani, madhabahu gani iliinuliwa kwenu ambayo inaachilia roho ya mauti? Iko hiyo madhabahu itavunjwa na nini? Alafu hiyo roho ikufe kwenu. Madhabahu ya Mungu pale Mungu wako tu ndio inaweza ikavunja hii madhabahu. Amen. Madhabahu ya mauti, madhabahu ya magonjwa ambayo imejengwa kwenu. Kuna watu wanasema kuna magonjwa ya kifamilia, si yako? Kuna magonjwa huwa naita ya mauti na magonjwa ya kifamilia iko kabisa. Amen. Unakaa na kusema ya kwamba kwetu kuna kansa. Kansa iliua nyanya yangu, kwa kansa iliua mwingine na mwingine na mwingine. Sivyo ndio wasema kwetu sisi hakuna kansa, kwetu hakuna talaka na hakuna utajiri, hakuna kufanikiwa. Mimi. Amen. Lakini huenda kwako madhabahu ya kwenu haya nilivunja mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mahali Mungu wako inavunjika. Amen. Haivunji popote pale. Na madhabahu haivunji na any altar. Amen. Kama hujui, njoo nikuelezee vizuri vile unaweza ukavunja madhabahu. Kuvunja madhabahu ni kuua ile madhabahu. Utaiua na dhabihu kwa madhabahu yenye nguvu za Mungu, mali Mungu wako. Amen. Na ukiua na dhabihu, huwa unapanda mengine. Ua yale, vunja yale, jenga mengine. Hauvunji na kuacha hivyo. Ukivunja pale ambapo umevunjia, ambako Mungu wako, haya madhabahu ndio wewe unajenga pale. Amen. Na hiyo madhabahu inaanza kukupatia ile ilicho nacho. Kama madhabahu huwa na vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi na Solomoni akapimbiwa hivi, usipende na wala usioe. Mungu alijua kwamba atapenda tu, si Mungu anajua. Siko kwa baba yake na mama yake Bathsheba, iko ndani ya mtoto, tena ni sugu na ni mbaya na ni sumbufu. Amen. Ikamshinda Sulemani, akashindwa na hiyo roho ya uzinzi ikawa imemvaa, akaoa mpaka 700 na bado hatosheki. Akawa na mpango mingine ya kando na bado hatosheki. Ikafika 50 hatosheki, 100 bado hatosheki. Kumbuka kwa na wake 700 na bado mipango ya kando 100 haitoshi, 200 haitoshi, 300 jamani, na bado haitoshi. Wewe ungeambiwa nini mbaya na huyu mtu utasema ni nini mbaya? Jamani, Sulemani akujua. Ukweli ni kwamba mwili Sulemani jamani hakukuwa na kosa. Baba yake roho ya uzinzi Ikamwingia yule mtoto na mama yake kule Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ndani ya Sulemani mwana wao, mbegu yao sugu mbaya zaidi, sugu. Na Mungu huwa anajua kesho ya mtu. Amen. Anajua kesho yako. Na ndipo huwa anasema kama vile Sulemani alivyotokewa na Mungu na akaambiwa ya kwamba sikia, usiyafanye hayo. Mungu alijua atafanya. Na ndipo akamwambia usije ukayafanya haya. Usije ukanikosea mimi Mungu wa Israeli. Amen. Hapo hapo Mungu ndio huwa anasema kwamba anajua kesho yetu. Mimi wakati ambapo nakuangalia na naona kwenu ni mauti ambayo inatafuna watu, na watu kwenu hawana ufanisi, na wewe mwenyewe huwezi ukafanikiwa. Ni magonjwa ya mauti kwenu, na kansa iko kwenu, mauti iko kwenu, sababu kansa ikiwa kwenu, talaka ikiwa kwenu, huko kuna magonjwa yale ya kifamilia. Unasema asma, kwatu kwetu kuna ugonjwa wa asma. Kwetu fulani ako na asma na yule mwingine ako na asma na mtoto wangu mwingine ako nayo, kwa sababu ni ya kizazi chao. Amen. Iko kwenye kizazi cha kwenu. Jamani, talaka iko kwenu. Nyanya yako hakuolewa, babu na babu hawakukuwa na wake, walioa huku na wakaoa kule. Wewe nani atakuoa? Na hapa umefika kiwango cha kuolewa na umri wa kuolewa, na unataka kusema ya kwamba sikia, mimi nataka kuolewa na mume mmoja. Nani amesema? Na hakuna, haitawezekana. Amen. Wewe unasema ya kwamba mimi nimeokoka, naenda kanisani, niko na mke mmoja, mimi nimeokoka, naenda kanisani, nitaolewa na mume mmoja. Sikudanganyi, utapenda mwingine na utapendwa kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Iko kwenu, iko ndani yako, kama vile Sulemani iko kwa baba yake, ikawa ndani yake na ni sugu. Kama baba yako ako na wake wawili, wake watano, wake 10, ngoja utakuwa na wake 20, na sio uamuzi. Iko kwa baba, iko kwako moja kwa moja, ni damu yake. Amen. Hapo ndipo usema pata pale Mungu wako madhabahuni pake. Jamani, uvunje hiyo roho ikufe, ikose uhai kuanzia kwako. Jamani, kizazi chako kiwe sawa, watawa wawe salama. Amen. Usije ukakaa na kufika katika umri wako uzee, na hapa unasema kama Daudi, unaangalia mwanao ameoa wake 700 kama Daudi. Jamani, nako bado na mpango za kando nje, na ajui atamwambia nini. Utamsaidiaje mwanao ikiwa atao wake 30, akaina mke akioa anatupa, akileta girlfriend anatupa, akileta huyu mwanamke anatupa, na huyu amezaa na yeye, na yule akimletea mtoto anawacha hapo na anapotea, na mwingine kule nje na amezaa, na akienda kwa bado anafukuza, na mtoto wako akiolewa kule nje anarudi na mtoto hapa, na akitoka hapa anatole pendwa kule nje, anaenda tena anaolewa, anaenda kule nje anakaa miaka 5 miaka 2, anarudi tena kwa hii boma. Kwako hakuna ndoa, watoto wako hawaolewi. Wewe ndiwe mwenye kosa. Kama unajua shida iko, jamani, tafuta bali Mungu wako, vunja ya madhabahu, ponya watoto wako na familia yako. Amen. Ukivunja mali Yesu wako huwa inavunjika. Nimeona hapa kwa haya macho yangu madhabahu ikivunjwa hapa ya talaka ikivunjika. Haleluya! Bora bora tu imevunjika pale Mungu wako amevunja hiyo talaka kwako. Sikudanganye, utaiona kwako mwenyewe, utapona, ndoa yako itapona. Na wale watoto wako walikuwa waolewi wanaanza kuolewa. Yule ambaye watoto wako wakuwa wanaoa wanaanza kuoa moja kwa moja, na wanakaa na wake wao. Wajukuu wako wanatulia kwenye ndoa zao, wataolewa tena. Jamani, asiye na ndoa atapata ndoa katika hiyo familia. Kizazi chako kinaanza kupona. Hata ukizeeka, jamani, unazeeka na heshima yako tu, unazeeka na heshima. Amen. Wala usipofanya hivyo, hakuna kitu kitasababisha, hakuna kitu kitafanya mtoto wako asio wake wa 10, wasichana watano, watoto wa nje huko, amezaa na kila mtu kama mti wenye mzabibu. Amen. Anazaa na yeyote na anapenda yeyote yule, nao ni vibaya, nao ni makosa. Roho iliyo ndani yako. Ikiwa ni pombe, jamani, nikasema unakunywa kidogo, mtoto wako atakunywa na atakunywa chupa nyingi kukushinda tena mbali sana.
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa unajua ya kwamba wewe ni mkora, kuna watu ambao wanaitanga ukora. Kuna roho tu, watu wako tu na roho ya kudanganya watu. Amen. Kukua, yani uko hivi tu. Wewe unafikiria uko hivyo. Ngoja mtoto wako. Iko ndani yake moja kwa moja, sugu pale. Akifikia kiwango na umri, utaanza kuiona ndio shida. Amen.
Amen.
Utaiona ndio shida. Na huwezi ukaiondoa saa hiyo. Mpaka upate madhabahu ya Mungu mazuri. Amen. Jipatanishe nayo. Ivunje ile, ipande, ijenge ingine yake. Ianze kuachilia roho nzuri kwa wanao. Amen.
Amen.
Ianze kuachilia wema. Ianze kuachilia roho nzuri kwa watoto wako tu. Moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala usipofanya hivyo unafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo jina, jina Yesu lenye nguvu ina haleluya. Jamani, tusije tukawa kama Solomoni. Bwana Yesu asifiwe. Tumutii Yesu Kristo tuweze kuvunja madhabahu hayo ya talaka ambayo imetutafuna, magonjwa ya kinyumbani ambao mnasema ya kwamba hii magonjwa ni ya kifamilia yetu, kansa za kifamilia. Vunja kwa madhabahu ya Mungu na ujenge madhabahu ya Mungu pale. Vunja kwa madhabahu mahali Mungu hapo na uinue madhabahu ya Mungu. Hivyo ndivyo ile madhabahu itakuwa imeuliwa, na hapo madhabahu ya Mungu ukipanda ni ya uhai. Magonjwa ya mauti kwako itatoweka. Hata kama kansa iliua baba, kansa ikaua nyanya, kansa ikaua kazini yako mwingine, na wewe unakaa ukisema ya kwamba kwetu kuna kansa, kuna uwezekano kansa ikanikupata. Jamani, kuna mtu nisikia akisema ya kwamba yeye hukunywa madawa ya supplement ndio asipatikane na kansa. Amen. Sababu gani? Kansa iko kwa mama, kansa iliua baba, kansa imeua dada, na hapa anajua na anaogopa anaweza akashikwa na kansa. Hiyo familia vile vile iko na ugonjwa wa inaitwa nini huu ugonjwa wa kifua ile ingine inatumia ni hela, asthma. Amen. Wanatumia asthma, iko ilikuwako, iko na ako nayo. Jamani, huwa ako na asthma ya kifamilia, iko katika familia yao. Amen.
Amen.
Mwingine dada yake ako nayo, na mwingine na mwingine. Jamani, magonjwa ya mauti ambayo iko katika familia yetu yavunje kwa madhabahu ya Mungu na kuwa na uhai tu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaondolewe milele. Jamani, upande na uinue madhabahu mengine hapa, ujenge mengine ya Kristo Yesu.
Amen.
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 Sababu ni roho huwa inavaa watu, mtu sio mwili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sulemani alikuwa ni mwili tu, mtoto kijana mzuri, anapendwa na baba yake na mama yake kabisa, lakini akiona skirt anataka, akiona dress anapata, akiona mingine anapata, na anawacha kila kitu anapata, na anapenda na anaoa. Amen.
Amen.
Wewe ni nini iko ndani yako? Iko kwa ndugu zako, iko katika dada zako. Na ukiangalia tu jamani, kama mtu ambaye ni wa kawaida, ushike kichwa vizuri, ukumbuke vizuri, unasema jamani, haya ni madhabahu yako kwetu, nitayavunjia wapi? Madhabahu huvunja mahali madhabahu makubwa yako, hayavunjwi kwa madhabahu yoyote ile. Amen.
Amen.
Na ukiyavunja mahali pengine pale, madhabahu mengine yoyote yale, unakwanga umefanya kazi ya bure. Amen. Na utabakia kuwa ukisema kwamba si nilivunja hii talaka, si nilivunja roho ya mauti kwetu, si nilitoa dhabihu na nikauvunja hiyo roho. Haivunjiwi, haivunjwi popote pale. Hayo ni maroho makubwa. Amen.
Amen.
Na imekuwa imezoea kutafuna hiki kizazi tangia ule babu na mababu na mababu kule. Hapo unataka kuivunja, wewe unaivunja, unajenga gani?
Unaivunja wapi na unajenga gani? Amen. Kama unavunja popote pale Mungu yuko, unafikiri hii mizizi itauliwa na nini yote hii? Haiwezekani. Amen. Si ni madhabahu, si ni roho, si imekuwa ikiachilia, ikijitwalia, imeshakuwa kubwa kwa hii familia, imeshajitwalia kabisa. Alafu wewe unataka kusema ya kwamba pastor wetu alisema twende tukavunje madhabahu, tunavunja. Unaenda unatoa dhabihu. Ama mwingine aliniambia, aliambiwa inavunjwa na ng'ombe na mbuzi. Nitafuta na aliniambia huyo mtu akuje kwa madhabahu nifundishe. Amen. Jamani. Akaniambia nimuelezee, haelewi. Hajaelewa. Na ukweli vile alikuwa ananiuliza, na nilikuwa kule nje nikihubiri Yesu Kristo hii wiki yote. Amen. Mzee mmoja akakuja akanisongea nilipomaliza kuhubiri. Akaniambia kwamba jamani, mimi natamani kujua hii kitu kinaitwa madhabahu. Ninajua iko kwetu. Ninajua iko kabisa. Na nataka kuvunja. Na sijui navunjwaje. Aliuliza mwingine akamwambia tafuta ng'ombe, tafuta mbuzi. Nikamwambia kama ulienda kienyeji way, you go to kienyeji way. Amen. Sababu wanasema ya kwamba kama hauamini mali Mungu wako, madhabahu ya Mungu haya inaweza ikavunja madhabahu ya uchawi, inaweza ikavunja madhabahu ya mauti, iondoe mauti kwa nyumba yako. Jamani, tafuta mchawi mkali, enda kule akusaidie kama anaweza kukusaidia. Amen. Na akikusaidia na kusaidia, hakuna kitu chochote kile nguvu za giza kinapeanwa bure, kiko na gharama yake, utalipa gharama. Amen. Yesu alikuja bure, alitolewa na Mungu akamtoa mwanao pekee. Jamani, kitabu hicho cha Yohana kuanzia hicho kifungu cha 3, sikia. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee, the only sacrifice, bure, kwa ajili yako mwanadamu, ukombolewe, uwe huru. Amen.
Amen.
The only dhabihu tosha, Kristo Yesu. Je, shetani alitoa nini? Hakuna, sababu hana chochote cha kukupatia. Haleluya.
Amen.
Akikupa na mkono huu, anachukua na huu mwingine na anachukua kubwa. Utalipa gharama kwa mganga, utalipa gharama kwa mchawi ukienda kule, lakini kwa Yesu Kristo anakutengeneza bure, atakuondolea mauti, akupe nyota, akupe wana wako nyota, akurejeshe nyota wewe mtu, akupe amani, magonjwa kwako itoweke, aibu zitoweke, akupe heshima, akupe jina, akupe jina, akunenepeshe ukae mkuu. Jamani, hakufanya mtawala vile alivyo mtawala. Amen.
Amen.
Hizo zote utazilipia gharama gani? Hauwezi ukalipa. Wala Mungu akumtoa mwanao pekee akuje kuhukumu ulimwengu. Alimtoa mwanao pekee akuje kukomboa. Amen. Akukomboe kutokana na minyororo ya shetani, akukomboe kutokana na talaka, akukomboe kutokana na hiyo kansa na kutafuta, akukomboe kutokana na hizo stress na magonjwa na aibu na answers. Akukomboe Yesu Kristo.
Amen.
Kiini cha Mungu kumtoa mwana wake wa pekee ni kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu,
Amen.
wala sio kuhukumu ulimwengu. Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya ukombozi. Jamani, nafikia hapo leo, tusije tukawa kama Yesu Sulemani. Jamani, tusikie Mungu anapotuambia sikia, uko mbele, iko kwenu, ndio hii imetafuna baba, ndio imetafuna mama yako, imetafuna babu, imetafuna babu mwingine, na iko kwako moja kwa moja. Jamani, Yesu anasema isije ukayafanya yale ambayo tabia za kwenu ukazije ukazipata, wala tabia za maeneo ya kwenu. Sikia, maeneo ya kwenu hakuna ndoa, maeneo ya kwenu hakuna kitu chema, maeneo ya kwenu hakuna nyota. Jamani, Yesu akufanye nyota, aponye ndoa yako, wanao waende shule, wapate nyota nzuri, wapite kimasomo, wamalize university, waende kazi nzuri. Jamani, warudi katika ile kijiji wakiendesha magari ya maana. Amen.
Wajenge jamani, wabadilishe maeneo.
Amen.
Mungu akufanye hivyo kwa sababu gani? Madhabahuni pake ukivunja yale madhabahu ya kwenu ya talaka na umasikini na ufukara katika mioyo ya kwenu, jamani, utakuwa kitu kingine kwa sababu umejipatanisha madhabahu mengine yenye nguvu za Mungu. Amen.
Amen.
Hautakufa, wanao hawatakufa, wajukuu wako hawatakuwa na mauti. Jamani, kwako ni uhai, uzima. Mnazeekea kwa hiyo boma tu, hiyo boma watu wanaanza kuishi, kunakuwa na miaka mingi ya maisha katika hiyo familia, kwa sababu umevunja madhabahu ya mauti.
Amen.
Mahali Mungu ako sio madhabahu ni pengine yoyote. Na nikasema hivi, Mungu akai popote pale. Mungu akaniambia kwa kinywa chake, wewe huwezi ukasema, ukaniambia Mungu ndio niambia, na nasema ile Mungu ameniambia. Amen. Akae popote pale. Na mahali yeye anakaa, yeye mwenyewe ndiye anajichagulia na kujitwalia, sio mwanadamu.
Amen.
Na mahali unapata Mungu wako, jamani, fika, jipatanishe na yeye, vunja haya madhabahu, yatavunjika na utaona yakivunjika. Huwa unajua ya kwamba kitu kikifanyika, Mungu akikifanya lazima uone. Amen.
Amen.
Huwezi niambia madhabahu inavunjika na uone chochote. Huwezi niambia umepewa nyota na Mungu madhabahuni pake na uko katikati ya giza unazidi tu kugonjeka. Wewe ni wa Kenyatta na bado ulienda ukavunja madhabahu ya mauti kwako. Wewe ni wa Kenyatta kila wakati na Mbagathi, na wewe ulienda ukatolea Mungu dhabihu yake kwa madhabahu mahali Yesu Kristo wako, na bado unaenda hospitali. Haiwezekani hiyo. Mungu ako kwako. Nitasema huyo Mungu ako kwako. Ulivunja haya madhabahu yako mahali Mungu hayuko, na ndio bado shetani bado anakukamata. Amen. Ndio bado unaenda hospitalini. Ukienda mahali madhabahu Mungu ako, uvunje na laana za kwenu zote. Sikia, mauti iondolewe kwa nyumba yako. Jamani, huwa unaanza unasahau na kwenda hospitalini, unasahau na dawa na watoto wako na mume wako na familia yako. Amen. Lakini kama unavunja, kama mwingine akaniambia si nilivunja na bado niko Kenyatta. Wewe ulivunja wapi? Ulivunja mahali Yesu hayuko. Kwa hivyo ukiniambia ulivunja, nitakwambia pale ulivunja, Mungu ako hapo. Sababu Mungu angekuwa hapo, yangevunjika. Amen.
Amen.
Na ungekuwa unakaa hospitalini, mwanao, watoto wako wangeanza kupita mitihani tu moja kwa moja, sababu si ulivunja ukajenga ya Kristo Yesu. Amen. Ya Kristo Yesu ukiyajenga yanaanza kuachilia wema wake kwako moja kwa moja. Amen.
Amen.
Vunja madhabahu ya mauti, ya kwenu, ya talaka, ya umasikini, mahali Yesu wako, na utajua yamevunjika, utajua. Amen.
Amen.
Huwezi kosa kujua, utajua sababu lazima uone. Haleluya.
Amen.
Jamani, ujue kilicho ndani yako, uzinzi ulio nao, uongo ulio nao, ngoja mwanao mbele mbele huko kama vile Sulemani. Haleluya.
Amen.
Lakini siwe Mungu atujulishe nguvu zake, atupatanishe na madhabahu yake, tuyavunje yale na tuyajenge ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Asante sana. Nimefundisha kuhusu kitu kinaitwa madhabahu. Thank you very much. Amen.